Mmetoroshwa kutoka nyumbani kwenu. Nimeona video hapo, binadamu akimchoma binadamu mwenzake. Tuseme ni jambo la kinyama, wanyama hawafanyi hivyo. Ni kukosa utu. Watu hawana utu. Kuna viongozi wa kisiasa, wa kijeshi, tumeona kwenye video wanaouliza wenzao wachimbe kaburi kisha wanawazika huko. Tumeona vijana wanadhalalishwa, wanavuliwa nguo. Ole wetu wa Afrika. Vyombo vyetu vya habari wako radhi kutangaza mauaji ya Gaza, wako radhi kutangaza vita vya Ukraine, lakini hawakumbuki Gatumba. La hasha, hawakumbuki Gatumba. Ole wetu wa Afrika. Hii leo kukusanyika hapa kwa wenzetu ambao ni nyinyi ni wa Kongo, nyinyi ni wa Burundi, nyinyi ni wa Rwanda, nyinyi ni wa Afrika. Mbona bado tumejifunga katika jela ya mipaka ya mzungu? Kufikia leo ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba ingawa tunakumbuka au kuadhimisha mauaji ya Gatumba, mauaji hayo bado yanaendelea. Ninapozungumza nanyi nyote mnafahamu ya kwamba vita vimeanza tena. Mkutano uliofanyika jijini Washington, Amerika, mikutano ambayo imefanyika jijini Doha, Qatar, hayajafua dafu. Kwa hivyo kitu ambacho kimetuleta hapa ni kukumbuka waliofariki na waliojeruhiwa, lakini tukumbuke ya kwamba vita hivyo bado vinaendelea, na kuendelea huko ni kutokana na kwamba haki haijatekelezwa. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba sisi wa Afrika tunagawanyika na tunabaguana kwa misingi ya kikabila na misingi ya lugha, na tunabaguana kwa misingi ya mipaka iliyochorwa na wazungu. Wengi tu wanajieleza kama Wakongomani, kama Warundi, kama Wanyarwanda, kama Wakenya, bila kukumbuka ya kwamba ni wazungu ndio walikutana jijini Berlin, Ujerumani, wakachora misitari, wakatugawa. Watusi wengine sasa wakawa raia wa Kongo, wengine wakawa raia wa Burundi, wengine wakawa raia wa Rwanda, wengine wa Masai, wengine wakawa wa Tanzania au wa Tanganyika hapo awali, wengine wakawa wa Kenya, Wasomali wengine wakabaki Somalia, wengine wakawa wa Kenya, wengine wakawa Ethiopia, wengine wakajipata Djibouti.
Na bado tunabaguana. Tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Lengo la jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha kwamba tuna amani na maendeleo ya kiuchumi. Hii leo tuko hapa tunaadhimisha mauaji ya Gatumba, lakini viongozi wa serikali hawako. Hata wenzetu wa kaunti ni wawili tu. Mambo kama haya tunastahili tuyakemee, tusiogope. Ingekuwa ni vizuri kama balozi wa Kongo yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama balozi wa Burundi yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama wawakilishi wa Umoja wa Afrika yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama maafisa wa Umoja wa Kitaifa wako hapa, lakini hawako. Hawako kwa kuwa jambo hili ya mauaji imekuwa ni jambo la kawaida kwa mtazamo wao. Jambo la wakimbizi imekuwa ni kawaida kwa mtazamo wao. Watutsi wakiteseka. Na ikuanza mwaka 1966, ilianza zamani. Mwaka 1959 kulikuwa na mauaji. Tumekuwa na mauaji na kuhangaishwa na kudhalalishwa kwa Watutsi nchini Kongo, nchini Burundi, chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa. Hii leo ningetarajia ya kwamba kuna tamko kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Kitaifa au katibu mkuu. Kungekuwa na matamshi au tamko kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, lakini wamenyamaza tu. Ingekuwa ni vizuri ya kwamba wale ambao wanahusika wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini hawashughulikiwi. Ukitizama kwa makini, wamepandishwa vyeo katika nchi ambamo wanaishi, wanashabikiwa na wanatunukiwa tuzo. Ole wetu wa Afrika, ole wetu. Kwa hivyo tukikusanyika hapa hii leo, tuna uchungu wale ambao walihusika moja kwa moja. Tukikusanyika hapa kuna uchungu kwa kuwa mmetoroshwa kutoka nyumbani kwenu. Nimeona video hapo, binadamu akimchoma binadamu mwenzake. Tuseme ni jambo la kinyama, wanyama hawafanyi hivyo. Ni kukosa utu. Watu hawana utu. Kuna viongozi wa kisiasa, wa kijeshi, tumeona kwenye video wanaouliza wenzao wachimbe kaburi kisha wanawazika huko. Tumeona vijana wanadhalalishwa, wanavuliwa nguo na kufungwa.
Lakini viongozi wetu hawajali. Wanavaa masuti na kucheza dansi. Kile ambacho wanakifanya ni kuzungumzia, ukienda Kongo sasa kile ambacho kinafanyika, wanazungumzia uchaguzi. Wanachaguana kuwa katika baraza la mawaziri. Inafanyika jana Kongo Kinshasa. Hawalizungumzii swala hili la Gatumba na mauaji yanayoendelea. Ole wetu wa Afrika. Tunazungumzia umoja wa Afrika Mashariki. Tunasema sote tuwe na uhuru wa kutembea katika nchi hizi zote. Mrundi achukue Kongo kama nyumbani kwake, na Mrwanda vile vile, na Mwafrika, Msudan Kusini, na Mkenya, na Mtanzania, na Mganda, na Msomali. Lakini bado ukija katika nchi hizi unaulizwa cheti cha kusafiri, unaulizwa unataka nini. Bado askari polisi wa Kenya akikutana nanyi anaulizeni, nyinyi Wakongomani mnafanya nini hapa? Itakuwaje hivi? Hiyo ndio ustaarabu wetu wa Afrika. Tukikosana tunashindwa kupata maridhiano. Lazima iwe ni kiongozi wa Kiarabu ndiye anatupatanisha Doha. Kiongozi wa Kiarabu. Nchi kidogo tu, nchi ndogo ya Qatar, ndiye anakuwa mkunga wa upatanishi. Hatuna haya sisi wa Afrika, hatuna haya. Viongozi wetu wanachukua ndege Ulaya kwa kilomita zisizopungua 10,000, wanasafiri kwenda jijini Washington, Amerika, kisha wanasimamishwa kama watoto kusalimiana ili tuwe na maridhiano. Ole wetu wa Afrika. Vyombo vyetu vya habari wako radhi kutangaza mauaji ya Gaza, wako radhi kutangaza vita vya Ukraine, lakini hawakumbuki Gatumba. La la hasha, hawakumbuki Gatumba. Ole wetu wa Afrika. Hii leo kukusanyika hapa kwa wenzetu ambao ni nyinyi ni wa Kongo, nyinyi ni wa Burundi, nyinyi ni wa Rwanda, nyinyi ni wa Afrika. Mbona bado tumejifunga katika jela ya mipaka ya mzungu? Mzungu anapokaa anatucheka tu, anasema hawa watu, watu wa aina gani? Jambo la kukera ni kwamba haya mauaji yanafanyika hata katika makanisani, katika mimbari kama hii wanachoma tu, na wakishachoma hawashughulikiwi. Wakati ni sasa. Wenzetu Wakongomani, wenzetu Watutsi, wenzetu wa Afrika, isiwe tunakutana tu. Maafisa wenu fanyeni jopo, kuna wanasheria tosha. Hata kama tutashindwa, tuanze. Watu ambao tunawafahamu washughulikiwe kwa minajili ya sheria.
Wasakwe. Kama wako Kongo, wasakwe. Kama wako Ulaya, wasakwe, ili iwe funzo kwa wengine ya kwamba huwezi kuua bila kuwajibika. Kwa waliofariki, jukumu letu ni kuwakumbuka na kuwaenzi jinsi tunavyowakumbuka na kuwaenzi. Na mambo kama haya yanastahili kufundishwa katika kila shule, iwe katika mitaala, ili vizazi vya sasa, vizazi vya kesho vikumbushwe ya kwamba kulikuwa na mauaji kama haya. Kuna mwanadada ambaye ameandika kitabu ya kueleza jinsi alivyonusurika, na kuna wengi hapa ambao walinusurika, watakuja hapa mbele kuwasimulieni ili mfahamu ya kwamba tunateseka. Mwaka wa 2020 viongozi wa serikali na mataifa wa Afrika walikutana jijini Addis Ababa, wakatangaza ya kwamba mtutu wa bunduki ukwishe. Baada ya hapo mtutu wa bunduki mnaendelea. Lakini ukiwaona viongozi wa Kiafrika wako katika hafla za kidiplomasia tu, wanakunywa mvinyo tu, hawatoi matamshi, hawakerwi na mambo kama haya. Sasa wametangaza ya kwamba mtutu wa bunduki utakwisha mwaka 2030, lakini hawafanyi chochote. Kuna vikundi visivyopungua 120 mashariki mwa Kongo ambao wana bunduki, ambao wanahangaisha wakimbizi. Na si Kongo tu, katika pembe zote za Afrika kuna matatizo mengi tu, lakini viongozi hawasemi haya, wamefyata ndimi zao. Sasa unauliza, ni viongozi wa kutupeleka wapi hawa? Ndugu wazalendo wa Kongamani, Mungu awafariji, muwe na huruma. Kwa wale ambao ni Wakristo, Bwana Yesu amesema tuwasamehe, lakini tusisahau. Wale ambao ni Waislamu, Nabii Muhammad anasema na tuwasamehe. Na katika dini zetu za Kiafrika pia tuwasamehe, lakini waadhibiwe kwa mujibu wa sheria, ili wawe ni funzo kwa wengine ambao wana fikra za kishenzi kama wao. Napendekeza hivi, yale yote ambayo tumeyazungumza hapa yawekwe vizuri tu ili yawasilishwe kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na katibu mkuu, yafikishwe kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, yafikishwe kwa katibu mkuu wa Umoja wa Kitaifa, na kama inawezekana yawasilishwe kwa mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Jinai ya Kimataifa, ili uchunguzi na upelelezi uanze kwa minajili ya kuwanasa hawa nduli hawa. Hilo ndilo jukumu ambalo tulilo nalo. La sivyo, Wengine wetu tutajitolea kadri ya uwezo wetu ili tuchangie. Tuna hakika ya kwamba vitu kama hivi vinahitaji fedha, na kadri ya uwezo wetu tutawauliza na wengine ambao wana uwezo wa kifedha kutushinda sisi pia wachangie. Ndugu, sitasema mengi. Nikimalizia tena nawaulizeni Maulana awafariji. Kwa muhtasari tu, kwamba wale ambao ni weledi wa lugha ya Kiingereza mtasema kwa muhtasari. Today we are gathered here to commemorate the 2004 13th of August massacre that took place in Gatumba. The history has been narrated to us. Let it not be assumed massacre against the Banyamulenge or against the Tutsi peoples. In 1959, we know what happened. And we know the genesis of our problems. We know that the boundaries for which we kill and maim were arbitrarily drawn in the year 1884 and 1885 in Berlin, Germany, by the colonizers. The effect of which was to divide kith and kin, with the consequence that today, when our countries regained independence on the basis of those boundaries, the Banyamulenge are now characterized as Congolese, while some of their kith and kin are to be found in Rwanda and Burundi. And some of our latter-day African leaders, or may I say misleaders, dare to say that the Banyamulenge are not Congolese because of imposed boundaries. We are here to remind them that we are Africans wherever we are, and that we owe each other a duty of care. When we talk about Ubuntu, we mean that you are because I am. I may have been born in the physical location of Congo or Rwanda or Burundi, but if I choose to live in Nairobi, I should be respected. We live in a region where we have the East African Community, now comprising 8 countries. Our declared agenda is to make East Africa one country and ultimately the continent of Africa one country. We cannot be saying that and then we discriminate against each other. The tragedy of the Gatumba massacre is that it happened under the very watch of the United Nations. In the same way that the Tutsi massacre in Rwanda happened in 1994, we never learn.
And the tragedy is that the perpetrators are known, they are alive and well. And the methods they use to kill and maim are the most primitive. They burn, they suffocate, they rape to death, they disembowel. What for? But history has demonstrated that when we allow impunity, then the same thing will be repeated again. We are gathered here, therefore, not only to commemorate our lost kith and kin and those who survived and are maimed psychologically or otherwise, but we are here to remind the world that the story of Gatumba, like all other massacres, cannot be concluded until and unless those who are perpetrators are punished. We are here to remind the world that the thing has not been finished, because as I speak to you here on the 13th day of August, the year 2025, the killings are going on. Where is the East African Community? Where is the African Union? Why do we humiliate ourselves by allowing others to come and make peace between us? Why must we go to Doha? Why must we go to Washington to be humiliated? Can't we do it? Are we children of a lesser God that we cannot do it? The leaders who are present here, I urge you that out of this meeting, let there be a resolution. The resolution that will go to the chairman of the East African Community, that will go to the chairman of the African Union Commission, that will go to the Secretary General of the United Nations, that will go to the prosecutor of the International Criminal Court at The Hague, demanding that the perpetrators of the massacre in Gatumba and other massacres be dealt with. A specific letter should go to President Tshisekedi Felix of the Democratic Republic of Congo to remind him that he has a duty, a solemn constitutional duty to protect all the citizens of the Democratic Republic of Congo. That is what Patrice Emery Lumumba said in 1961. They lost the script. The time is now to remind them. That letter should also go to all the clergy in the Democratic Republic of Congo for them to demand of the government of the Democratic Republic of Congo to create an environment where people who choose can go back to the places where their umbilical cords were buried. That is all we ask. It is our duty as Africans in the spirit of Ubuntu to hold our hands together in times such as these. In Kiswahili we have a saying, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Mko katika dhiki, tumekuja kama marafiki. Do not despair. God in his wisdom, in his own unique way, has a way of giving you his peace that surpasses all understanding, even in the midst of adversity. I keep telling my spiritually inclined people, whether they are Muslims or Christians or Hindus or African spiritualists, that those who seek to speak the truth are never at ease.
Because we are in a sanctuary of Christians, let them remember that of all the 12 disciples of Christ, each one of them died violently, except John the Revelator. But even he, they tried to boil him in oil, but he was saved. So you and me will suffer. Those who are Muslims will remember the painful death of Prophet Muhammad, peace be upon him. Those who are Hindus will remember the painful death of Lord Krishna. Those who are Christians or other religious groups which are of African origin in the Democratic Republic of Congo, you'll remember the death of Simon Kimbangu, the death of Donna Beatrice Kimpa Vita in the Democratic Republic of Congo. So that it is true that life on this earth, as has been said by others, is a drama of pain with short episodes of joy. Let us commemorate and celebrate at once. God bless you. Thank you.